JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe.
Bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV, online kwa pamoja tukupashe. Leo tumepata wasaa mzuri wa kufanya exclusive interview na mtoto mzuri hapo kama mnavyomuona kwenye glass screen yako hapo, kawaka mtoto kapendeza, ni cheupe. Lakini atakwenda kujitambulisha kwa majina kwanza, anafanya kazi gani, ni mtu aina gani, je, ana mchumba au ashawahi kuolewa, ana mtoto, mambo kama na hayo. Niseme kwamba kama the first time umekatiza hapa, gusa kifo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumechisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi papo hapo tunakwenda ulimwenguni kama hivi. Nakuaje dada?
Poa.
Uko poa? Vipi?
Salama.
Kinyonge sana.
Kawaida.
Unaumwa?
Amna.
Vipi siku ya leo kwanza imeanzaje?
Iko sawa tu.
Umependeza?
Asante.
Umewaka.
Kawaida.
Cheupe. Umesema unaitwa nani tena?
So Adela.
Adela. Akina Adela wote waga wanakuaga wazuri.
Kawaida yote.
Kawaida tu yote.
Haya.
Au sio? Adela, kwanza wewe waga unakuaga mtu aina gani?
Hivi hivi unaniona tu.
Mtu simple. Au sio? Ni vitu vya aina gani waga vipendelee sana kwenye maisha yako?
Kama hivi kuna pombe sana sana. Kwa sababu zamani nilikuwa natumia pombe ila kwa sasa hapana.
Ulikuwa unatumia sana vinywaji. Au sio? Ni kitu gani ambacho kwanza kilikufanya mpaka ukatoka kwenye hiyo engo ya kutumia vinywaji?
Nijiheshimu tu.
Kujiheshimu. Kwa unahisi kwamba wale ambapo hawatumii vinywaji wanajiheshimu?
Hawajiheshimu.
Hawajiheshimu. Hivi unahisi kwamba kuwa na mpenzi mmoja ama kuwa kuna watu wanasema kwamba unaweza kuwa na wapenzi wengi, kuwa na wapenzi wengi ni uchafu, au sio? Kuwa na mpenzi mmoja ndo usafi. Hiki kitu kimeingiaje kwako?
Mimi siwezi nikakuwa na mpenzi mmoja.
Kwa nini sasa?
Akiniumiza au naenda tuliza stress kwa mwingine.
Au sio? Kwa tuseme kwamba kuna zile kusema kuna huyu hapa anazingatia hiki mafuta nini, huyu hapa analeta haka, wote unakuwa na mix mix hivyo.
Yeah.
Yakitokea kutokea
Nachana na huyu naenda na mwingine tu.
unaendana na mwingine. Au sio?
Kawaida.
Unyama sana. Umesema unaitwa Adela au sio? Upo single ama una mtu licha ya kuwa tumeshaongea haya yote hapa?
Nipo single.
Kwa nini upo single na umesema kwamba huwezi ukaishi na mwanaume mmoja kwenye mahusiano?
Kwa mwezi mmoja nimejiamulia kuwa single.
Umejiamulia kuwa single. Au sio? Ni vitu gani ambavyo kwanza vimekufanya mpaka uwe single?
Hakuna, ni kujiamulia tu.
Una mtoto ama ushaga tamani kuwa na mtoto?
Nina mtoto mmoja.
Una mtoto mmoja. Mpaka sasa una miaka mingapi?
Ana miaka 3.
Au sio? Ni vitu gani wanakukera sana vijana hapa camp?
Hakuna.
Hawakukeri?
Hawanikeri kwa sababu sitoki na hata mmoja jamani.
Au sio? Au sio? Kuna zile kusema kwamba kuna namna fulani madada hapa kwetu mnakuwa kama mnaruka sana. Hadi watu wanasema kwamba mnakuwa viruka njia. Au sio? Ukijikuta mtu kwamba anaongea kitu ambacho hujakifanyaga ama tu anakiona kwa mtu mwingine kutokana na tafsiri yako jinsi anavyokuonaga, jinsi unavyo tuseme mienendo yako anataka kukutafsiri vibaya, unaweza kumwambia vipi? Na unaweza kuwa na kitu gani cha kumwambia?
Sina kitu chochote cha kumwambia. Yeye nitangaze vyote vya anaona huko. Kikubwa nilisha, nivishi, nipo sawa tu.
Au sio? Ni kitu gani ambacho kishagazushwa kwako wewe ama skendo ipi ambapo watu washagaizusha kutokana na wewe lakini haikukuwa ya kweli?
Sijawahi kusikia.
Hajawahi kusikia skendo yote ile. Au sio?
Yeah.
Ni tabia zipi zinakuboa sana za madada wetu hapa?
Tabia. Sijui tabia yoyote. Kila mtu na tabia yake jamani.
Wewe unapenda kuishi kwenye maisha yapi ama lifestyle yako waga inakuwa ya aina gani vile?
Ya kawaida tu. Napenda niwe simple na watu. Sipendi kuwa na hasira hasira na watu sana sana, hapana.
Hivi ni vizuri sana, ni vizuri mwanamke kumtokea mwanaume kumwambia kuwa anampenda licha ya kuwa mwanaume hajamwambia chochote kile?
Ni vizuri? Kama mimi nakupenda nitakwambia nakupenda.
Kweli.
Nifiche fiche? Hapana.
Lakini kuna wale waga wanaficha tu kuona kwamba ni aibu sana kuona mwanamke kumtokea mwanaume kwamba na mimi nakupenda, inakuwa ni vigumu sana.
Lakini wanaume wa kambini kwetu sio wazuri. Ukimwambia nakupenda, yeye anaanza kuchukulia poa.
Atakuchukulia poa vile. Anasema kwamba
Tule dada ni malaya, kwa hiyo uniambia mimi ananipenda.
kwa tuseme kwamba kuna love fulani wanawake waga wanakuwaga nayo kutokana na mwanaume, unaweza tokea kumpenda mwanaume lakini ukaificha. Lakini kwako unasema kwamba ni unaweza ukamtokea mwanaume yote yule, ukimpenda tu unamtokea unamwambia bana mimi nimekuelewa.
Namwambia tu kawaida.
Ishagatokea ukamwelewa mwanaume?
Sijawahi mwambia yoyote yule.
Au si? Umesema kwamba una mtoto. Umesema na miaka mingapi?
Mitatu.
Anaitwa nani vile?
Everina.
Hongera.
Asante.
Umekuwa.
Mimi ni mama tayari.
Unaitwa singomaza au mshangazi?
Ah, singomaza bana.
Au sio? Kwa nini upendi kuitwa mshangazi?
Mimi sio mshangazi. Mimi ni singomaza.
Mshangazi ni tuseme kwamba ni mdada au mama wa watoto wangapi?
5 huko au 3 kupandisha.
Kwa tuseme kwamba watano, umesema kwamba 5, 3, eh?
Kupandisha.
Ndo mshangazi. Sasa hivi una mmoja.
Wawili kushusha sio mshangazi. Na mmoja.
Au sio? Kwa unaishi huko bado uko na babake ama tu tuseme kwamba ni ile tu anaishi na mamake unamlea kama single mother, lakini zile tuseme kwamba kwa anapata zile huduma za baba anazipata.
Kidogo sio sana.
Sio sana. Au sio? Unapambana vipi kwanza kumweka mtoto wako awe fit? Si unajua watoto wa masingle mother waga wanawaka sana.
Kawaida tu mishemishe basi pilika pilika za huku na kule tu.
Au sio? Unyama sana.
Anavaa, anapendeza.
Anapendeza.
Gharama yangu.
Gharama yako.
Baba mimi, mama mimi, mi peke yangu.
Kwenye kumiliki ama kwenye kuwa na uchumi waga unatumia mbinu gani ili kupata hela?
Mie sikuwagi na kichumi chochote kile.
Sasa hela unazipataje kwanza?
Nazipata tu kawaida.
Kwa zinashuka tu pap.
Makaka zangu hapo Marekani.
Kwa tuseme kuna watu hapo mamtoni huko wanazingatia. Au sio? Nikafikiri kwamba unategemea zile eh?
Za wapi?
Nilikuwa fikiri kwamba kuna watu wanazingatia, wanakuwa na kuzingatia kidogo, unapata ile ya kumlea mtoto wako.
Hapana.
Au sio? Unyama sana. Umesema kwamba kwako ni rahisi sana kuwa na wanaume 7 kwenye mahusiano.
Hamna, ni wengi sana.
Ni wengi sana. Kama wangapi?
Wawili tu.
Wawili tu. Au sio? Ni tabia zipi huwezi ukaziiga wewe?
Kuziga. Mivalio.
Mivalio.
Kama kuvaa vipensi nini siwezi nikaiga.
Au sio? Licha na pombe, ni vinywaji vipi vingine huwezi ukatumia?
Hakuna. Tofauti na pombe? Sina kinywaji kingine siwezi nikatumia. Kila kinywaji natumia tofauti na pombe.
Ni vitu vipi waga unapenda sana kufuatilia ukiwa labda pengine online, una chat nini?
Buma movie tu.
Movie tu unapenda kufuatilia. Hakuna mambo mengine? Kuangalia labda pengine ulimwengu wetu unaendaje ili kuwa tunaruka na brand.
Hamna. Nacheki zangu movie tu.
Au sio? Unyama sana.
Sawa.
Au sio? Ni mdada yupi hapa kwetu labda pengine tuende kwenye mziki tu ambapo waga unampendelea sana?
Dogo Zuu.
Unampendelea sana Zuu.
Napenda sana.
Au sio? Anakukosha sana.
Sana.
Nitajie kazi yake ambapo ulitokea kuipenda.
Ile bwana naye ile. Kwanza bwana ni naye na natamba naye. Hiyo wimbo naipenda sana.
Unaupenda sana. Kwanza bwana na unatamba naye.
Ni naye. Yeah.
Au sio? Ama kuna simu fulani ambapo unaitumia hiyo kitu.
Hamna, napenda tu.
Unapenda mwimbo tu. Eh bana, unyama sana. Bana, niseme kwamba hapo nipo na Adela, mtoto mzuri, amewaka, amependeza, amenawili. Kuna watu washaga kuambia kwamba unatumia mkorogo. Ni kweli?
Ni kweli natumia kawaida tu.
Kwa nini?
Sikujiongezea.
Itatokea siku kwamba utakuja kuwacheka madada weusi.
Nitawacheka kwa sababu mimi sikuwa mweusi. Nilikuwa na rangi yangu, niliongeza tu.
Au sio? Na kwa nini wacheke madada weusi?
Hawajui mafuta kwenye iko. Hawana pesa hao.
Hawana pesa. Au sio? Unyama sana. Niseme kwamba kwenye kipindi chetu, niseme kwa siku leo nimekatiza kama hapo, nilikuwa na Adela kwenye story zetu kila siku. Niseme kwamba utakuwa umefanya kitu cha maana kwa kufuatilia kipindi changu. Ni JPS TV, unaandika pamoja tukupashe.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.